Na mimi mheshimiwa.
Ngoja utafikiwa tu mama. Tunagawa kote kote. Ehe.
Asante mheshimiwa, pole kwa shughuli kubwa. Mheshimiwa, mimi kwa majina naitwa Patrick Swai. Nilihudumia
Ongeza sauti, weka microphone vizuri. Hapo hapo tu.
mimi kwa majina naitwa Patrick Swai.
Jamani tusikilizane bashete.
Nimesupply na idara ya halmashauri ya jiji la Arusha shilingi milioni 132. Nilisupply vifaa vya ujenzi kwenye kata za Olmoti, Olasiti na Elerai kwa nani ya TASAF. Sasa hivi ninaenda karibu mwaka wa tatu mheshimiwa, sijalipwa hela yangu.
Haya, anayehusika kulipa nani?
Anayehusika kunilipa ni mratibu wa TASAF.
Mratibu wa TASAF yuko wapi? Uko wapi? Haya, hela yetu.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli ndugu Patrick Swai alisupply kwenye miradi ya TASAF kwa maana ya Elerai, Olmoti na Olasiti. Lakini miradi ambayo alisupply kwa sasa haina fedha. Haina fedha kwa maana ya kwamba ilikuwa kwenye ule utaratibu ambao kulikuwa na matumizi ambayo sio sahihi katika miradi yetu ya TASAF, ambayo ni miradi ambayo inafanyiwa uchunguzi.
Yaani ngoja.
Ndio.
Mlichukua bidhaa kutoka kwake mkazitumia.
Ndio. Ndio zilitumika mheshimiwa.
Kwa hiyo pesa yake iko wapi? Nyie siwezi sasa. Eti mtu amekupa bidhaa yake ukaitumia.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni sahihi. Lakini tatizo lake limefanyika
Sio tatizo lake. Yeye ana tatizo gani? Mmempa kazi ya kuwaletea bidhaa kaleta.
ana tatizo. Ndio.
Mzee ulipeleka nini na nini? Hivi mna uhaba wa microphone hapa jamani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
DC, mbona niangusha bana? Microphone ziko wapi? Niko na microphone zaidi ya 10 hapa ili tupige haraka haraka. Hebu ongezeni zingine hata mbili hivi. Ehe.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa li supply
Sogeza microphone.
nipe hiyo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa li supply material yote ya ujenzi.
Material ya ujenzi.
Mchanga, mawe, msementi
Na tayari majengo yalikuwa ni ya nini?
ya TASAF.
Kwa ajili ya nini?
Kuna Olmoti kuna jengo la utawala na madarasa mawili, Olasiti kuna zahanati, na Elerai kuna zahanati, jengo la wazazi na watoto.
Ehe. Ehe. Na mjenzi umeshakamilika na wanatumia.
Ujenzi ulifika ukamilika, ila walisema kwamba ile imekata, kwa hiyo pesa inakuja kwa awamu nyingine. Nasikia pesa imekuja tangu mwezi wa pili, lakini wamefanya mchakato wa kutafuta tena mkandarasi mwingine ambaye supplier mwingine ambaye ataendelea nao. Mimi nafikiri wamenipiga nje.
Wanakupiga chini kwa sababu hujatoa hela.
Hawajanipa hela na bado
Na wewe ulishindwa kuwapa hela.
sijaelewa.
Kama wewe hutoi wenzako wanatoa. Si ndio maana yake? Eti ni nini? Eti ni nini?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, miradi ya TASAF inatekelezwa katika awamu mbili na fedha inakuja kwa awamu mbili.
Wakati mnachukua mzigo wake, pesa mlipanga kumlipa lini?
Mheshimiwa Mkuu, nikiri kusema kwamba kwa kipindi hicho sikuwepo. Kwa hiyo aliyekuwa anaratibu shughuli hizo alikuwa ni mtu mwingine ambaye ndo sasa yuko kwenye anachunguzwa na vyombo vya usalama.
Yuko wapi?
Kwa hiyo hiyo issue kwa mimi nashindwa kuijibu vizuri kwa sababu fedha za nilipokabidhiwa miradi kwa kipindi kile, nimekabidhiwa kwamba fedha za miradi kwa phase ile ya kwanza zote zimekwisha. Hii anayosemea
Maana yake pesa za mradi kwa awamu ya kwanza zimeisha.
ndio.
Tafasiri yake ni kwamba na supplier wamelipwa.
Nilipopokea nilikuwa najua vile, lakini baada ya muda nimeanza kupokea madeni ya watu kama hawa kusema kwamba wanadai.
Yaani kwenye vitabu ukipitia kwamba mradi huu wa shule zahanati gharama yake awamu ya kwanza ni milioni kadhaa na wakandarasi wameshalipwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
si ndio? Au kulikuta kuna deni?
Nilikuta hakuna deni, lakini baada ya muda wameanza kujitokeza watu wanaodai.
Nasema hivi, kabla ya kujitokeza, naomba unielewe, kabla ya kujitokeza maana yake kulikuwa na taarifa ya kwamba hakuna anayedai kwenye makablasha yako.
Ndio. Ndio. Ndio.
Waliolipwa ni wakina nani sasa?
Mheshimiwa, hii changamoto kwa kweli iko kwenye vyombo vya usalama na mimi napata shida kuielezea.
Anayekudai huyu hapo. Yaani wewe anakudai unapata shida kumuelezea?
Nashindwa kuelezea deni lake kwa sababu silifahamu mheshimiwa.
Ulijui.
Alikuwepo kwenye uratibu mtu mwingine, lakini anayosema imeingia,
Kwa hiyo wewe ulikabidhiwa ofisi bila historia.
nilikabidhiwa ofisi na historia.
Haya, na wewe una jambo? Haya, njoo tuungane huku.
Asante baba.
Ndio diwani eh? Haya, sogea huku diwani.
Asante mheshimiwa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa wetu wa Arusha, Mheshimiwa DC, waheshimiwa viongozi meza kuu, ni ukweli kwamba mradi hiyo iliyokuwa inafanyika Swai alisupply material kata ya Elerai, na mimi nimekuwa hata kwenye baraza nikilalamika kwa muda mrefu, hatimaye baadaye ikafuatiliwa na kugunduliwa kweli kuna ufujaji mkubwa wa fedha pale. TASAF mradi wa kwanza ilikuwa itume milioni 103, lakini walituma milioni 101 nafikiri. Na katika mradi ule wananchi walipaswa wachangie milioni 12 na laki 5, halmashauri ichangie shilingi milioni 4. Jumla ya mradi ya awamu ya kwanza ni milioni 121 na point, ambayo mradi fedha hizo zilitakiwa zijenge jengo mpaka hatua ya rangi, lakini matokeo yake jengo lile limejengwa limepauliwa tu la kupigwa drafti, lakini fedha hakulipwa Bwana Swai. Nimelalamika kwenye baraza sana, hatimaye baadaye akaombwa, hata mimi nikaombwa, nenda mkakae na huyu Amani ambaye ndiye alikuwa mratibu wa nani. Tukaenda tukakaa na Swai, akaja Swai akawasilisha madai yake ya milioni 38 ikiwa ina include ufundi. Baadaye tukafanya mchakato, tukathibitisha vielelezo ambayo vinaonesha anapaswa kulipwa milioni 29 na point. Na yule mlai akaandika na akasaini tukishirikiana na CMC, na hii baadaye akasema fedha zipo, lete basi fedha ukamlipe nani. Hiyo ikawa kizungumkuti, lakini Bwana Swai anadai hela yake, na ndio baadaye hiyo ndio imesababisha ikafuatiliwa, ndio huyo bwana sasa, nafikiri ndio huyo huyo amesababisha kule baraa, huyo sasa, huyo huyo mlai mratibu. Kwa hiyo ni kweli Swai anadai fedha zake na documents zipo.
Haya, kwenye utaratibu kama huo, mtu anadai na alifanya kazi, na nyinyi mliokuwa mnapaswa kusimamia hamkusimamia, hatua gani zinachukuliwa ili apate haki yake? Sasa hivi hapa huyu mfanyabiashara anaadhibiwa na kosa la watu waliokuwa kwenye ofisi ya umma, si ndio? Alafu wao wanakuwaje? Hivi utaratibu ukoje? Eti dadangu, utaratibu ukoje?
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, kama wa fedha zingekuwa zipo kwenye akaunti, kwa maana ya
Mimi nauliza utaratibu.
utaratibu wa kumlipa huyu, kwa sababu alikuwa anahusika
Yule alikuwa anahusika sio mtu, ni ofisi.
Ndio
Yeah.
Yaani hiyo ni ofisi sio mtu.
tatizo mheshimiwa.
Maana yake asingekuwa na hiyo ofisi asingekuwa anahusika. Mbona mimi nakujaga hapa Arusha hata mkai kwenye mkutano kuniangalia?
Changamoto
Mimi nimeoa hapa, nikija nakuja ukweni. Sio kupata nafasi ya kuona watu wengi hivi mpaka usiku wa mtoki. Maana yake kinachowafanya mstoke ni ofisi niliyokaa.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, changamoto ni kwamba hakuna fedha ya kumlipa, kwa maana kwamba zilitumika.
Haya, kwa hiyo aenda akachukue mchanga wake na mawe.
Hapana mheshimiwa, kwa sababu material zote alizo supply zimetumika kujenga.
Mmeshatumia.
Ndio.
Kwani haya lile jengo la nani?
Lile jengo ni la jamii. Ndio.
Na nani?
La TASAF.
Sasa kama mnasema jengo lenu, hamuoni kama mna mali ya wizi?
Mheshimiwa Mwenyekiti hapo.
Labda Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunavyozungumza fedha milioni 67,762,457 na senti 58 zimeletwa kwa awamu ya pili, ambayo sasa mradi unaendelea. Sasa hivi mradi wa awamu ya pili unaendelea.
Haya, mpe microphone.
Kwani wasilipe?
Lakini labda
Kwani wasilipe?
Umetuambia mradi umesimama kwa sababu hakuna pesa.
Hapana. Kwa awamu ya pili mradi unaendelea.
Haya, unaendelea kwa pesa ipi?
Unaendelea kwa pesa ambayo ilikuja kwa awamu ya pili kwa sababu pale
Haya, mnajenga, mnaendeleza pale mlipoiba.
Ambayo niliishia mimi.
Kwa nini hamjampa yule aliyekuwa na supply mkamwambia wewe endelea, tunashughulikia hii hela yako ya nyuma, lakini kazi iendelee ili na yeye apate kuzungusha kipato chake?
Sawa. Na mimi niliwaambia hivyo, Mheshimiwa Mkuu, niliwaambia hivyo hivyo.
Tulia basi. Kwa hiyo huyu mnayemdai, anayewadai, aliyetumia nguvu zake, mmemweka pembeni.
Mheshimiwa,
Mmechukua watu wengine. Na wao baadaye mkifika mahala nao mtawaweka pembeni, si ndio?
hapana
Kwa jengo linadaiwa msingi, linakuja kudaiwa matofali, mwisho wa siku bati.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, utekelezaji wa miradi ya TASAF unakuwa na utaratibu wa tofauti. Waliotumika kutekeleza kwa awamu ya kwanza.
Point ni hivi. Ngoja kwambie, wewe ndio msimamizi mkuu. Umekuta kuna tatizo na kuna supplier na umebaini kweli anadai, na vyombo vinavyochunguza vimemtoa aliyekuwepo kwa sababu ya ubadilifu huo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kiungwana tu ungemuita mkaandikisha naye mkataba wa kazi inayofuata. Bana, wewe ndio mwenye kazi, umeweka nguvu yako hapa, lakini awamu ya pili gharama zake ni hizi hapa. Tunakupa portion usupply ili angalau ukute na kapesa, kama unadaiwa huko ulipelipe wakati unapambana kutafuta haki yako.
Sawa.
Kulikuwa na shida gani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimechelewa kupata madai ya huyu bwana. Wakati nakabidhiwa ofisi sikuwa na nyaraka zozote zinazoonyesha kwamba Bwana Patrick Swai anadai. Na mimi niliendelea na utaratibu kwa hatua nyingine, kwa maana ya kwamba hatua nyingine ya pesa ilipoingia ilitakiwa kusimamiwa na mtaa mwingine, kwa sababu wanaosimamia.
Sasa wewe ndio msimamizi wetu, tuambie mnafanyaje kulipa hela za watu?
Ndio.
Yaani mpango wako sasa ni upi? Umegundua mnadaiwa, umepata nyaraka za deni, mpango wako ukoje?
Ndio. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpango wangu ni kupeleka mapendekezo kwa mkurugenzi kwamba kwa zile pesa ambazo aliko
Haya, mkurugenzi yuko wapi? Haya, huyu hapa mkurugenzi, mpelekee mapendekezo. Mkurugenzi huyu hapa.
Mapendekezo yangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni kwamba
Mkurugenzi.
ndo
Si umesema unapeleka mapendekezo kwa mkurugenzi au umeshapeleka?
ndio nilikuwa nimeshaandaa kwa
Wewe umejua lini kama huyu anadai? Ni swali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimejua anadai kipindi kile ambacho tumekuwa na ile kliniki nyingine ya
Haya, kwa muda gani mpaka kliniki hiyo imefanyika mpaka leo?
imepita karibia wiki 3 au 4.
Mkurugenzi ofisi yake iko mbali kiasi gani na kwako?
Haina umbali wowote mheshimiwa.
Kwa hiyo unahitaji wiki ngapi kumpelekea mapendekezo?
Haihitaji hata kesho, nimeshaandaa.
Huyu hapa sasa mkurugenzi.
Kwa kuwa Mheshimiwa mkurugenzi yuko hapo, mapendekezo yangu ni kwamba kama kwa sababu michango hii inatekelezwa kwa mchango wa halmashauri na mkurugenzi, basi kama inawezekana mkurugenzi achangie huyu bwana aweze kulipwa pesa yake, na kama ile ambayo imeenda kinyume na utaratibu ikipatikana basi irudi kwenye mfuko wa mkurugenzi.
Kwa hiyo ndio umepeleka mapendekezo kwa mkurugenzi?
Ndio mpango wangu kupeleka hivyo.
Ndio umepeleka huyu hapa, ndio Haya, mkurugenzi umepokea mapendekezo?
Ndio nimempelekea Mheshimiwa mkuu wa mkoa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa heshima ulionipa, kwanza ni kuahidi ndani ya siku 3 huyo mtu tutamlipa kwa mapato ya ndani.
Haya. Mungu awabariki.
Amina.
Swali, ukipata hiyo pesa peleka sadaka kanisani. Haya, tunaendelea. Sasa mimi sioni, ukinimulika hivi sitaona huko. Au wewe unayeongea na wewe?
Punguza kwanza mwanga huo, eh? Zile taa za kuning'iniza hamna hapa. Mmechoka? Eh? Siwaoni sasa hao wenye taa wananikinga. Tafuteni zile taa za hapa.
Peleka kwenye gari yangu.
Oh. Aya, mpe mama yule pale. Amenyosha muda mrefu sana. Huyo mama mweupe huyo na yule mama mwingine anayefuata hapa utaongea.